Crazy Rocket now available on PMBet.
Unajua uchaguzi ni maandalizi, uchaguzi ni hesabu. Kwa hivi mnavyoona nyie waandishi wa habari, nyie wenyewe toka mmeingia Dodoma hadi leo, ukilinganisha na vyama ambavyo vinatarajia kuingiza wagombea wao, mnadhani aliyejiandaa ni nani? Tuliyasema haya wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba jamani, aliyejiandaa ndiye atakayeshinda, wakawa wanapiga porojo. Lakini mmeona mimi natokea pia Mwanza, zaidi ya asilimia 95 uchaguzi wa serikali za mitaa, na wananchi wanasema bora tuwape hawa kwa sababu hawa wengine hatuwaelewi, hawaeleweki. Kwa hiyo aliyejiandaa ndio atakayeshinda. Chama ni wanachama. Tumeambiwa taarifa pale kwenye mkutano mkuu kupitia hizi kadi za kielektroniki Chama cha Mapinduzi kimeshasajili wanachama 12,000. Hao wote wakishapiga kura tayari kuna asilimia zaidi ya 50 au 60 ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mmeona vitendea kazi mbele yenu, mnaona baskeli, mmeona mapikipiki, mmeona magari, mmeona kila sehemu. Tunaambiwa sasa tutakuwa tunawasiliana kidijitali mpaka ofisi za CCM ngazi ya wilaya. Hii inaashiria kwamba Chama cha Mapinduzi chenyewe kilikuwa kimya kimya kinajipanga kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi mwezi wa 10, leo tunaingia mwezi wa pili. Kwa akili zenu na kwa kuangalia tu hata kwa macho, mnaona chama hiki kimejipanga au hakijajipanga. Kwa hiyo na wananchi nao wanaona kama mnavyoona nyie. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu.
Mheshimiwa, miongoni mwa ajenda ambazo tulikuwa tumetegemea kuzisikia hapa jana, kulikuwa na zoezi la uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, mzee wetu Stephen Wasira. Kwako wewe unampokeaje?
Mzee Wasira, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mara kwa miezi 10. Mzee Wasira aliwahi kuwa mkuu wa mkoa pia wa Mara. Kwa hiyo ninafahamu, ninamfahamu kwa kumsoma kwenye vitabu, lakini alikuwa mbunge wa Bunda na mimi nimeongoza jimbo la Bunda kwa maana nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kwanza watu wa Mara ni watu wa kweli, lakini wanapopewa kazi wanazifanya kazi kiuaminifu. Sio watu ambao wametawaliwa na tamaa, ubinafsi na upenzi wa fedha. Mzee Wasira ni miongoni mwa wazee ambao legitimacy yake kubwa inatokana na uchapakazi, upambanaji, uadilifu. Ni wazee ambao na watu wa Musoma, watu wa Mara kwa ujumla, hata baba wa taifa ukiwaangalia wakina Mzee Butiku, ukiwaangalia wote sio watu waliotawaliwa, si watu wenye ukwasi. Ni watu ambao wakipewa kazi wanaifanya kweli kweli. Kwa hivyo Mzee Wasira nikiwa mbunge pia na mimi kidogo nimepita pita, nimekuwa mbunge, tumekuwa naye bungeni akiwa waziri anayeshughulikia masuala ya TASAF. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kujenga hoja, ana uwezo wa kutoa hotuba, ana uwezo wa kupambana na changamoto kupitia hoja mbalimbali ambazo zinaibuliwa na wapinzani. Sasa chama kinahitaji spika, msemaji, kinahitaji kwenye majukwaa mle kunadi sera za chama. Sasa Mzee Wasira sina wasiwasi naye hata kidogo. Ametumika sana na chama hiki. Kila ambapo upepo wa kisiasa ukichafuka, Mzee Wasira anaambiwa nenda Mwanza, nenda Tabora, nenda Kigoma. Kwa hivyo kupata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti, anastahili, anafaa na anatosha.
Shukrani mheshimiwa.
Asante sana.